Lakini sasa tuzamie hili ambapo bunge la seneti linatarajiwa kusikiza na kujadili hoja ya kumtimua ama kutimuliwa mamlakani gavana wa Meru Kawira Mwangaza, wiki moja tu baada ya wawakilishi wadi wa Meru kupitisha hoja hiyo. Wawakilishi hao walimtimua Mwangaza kwa madai ya kukiuka katiba na kutumia mamlaka yake vibaya. Hata hivyo, kama anavyoarifu mwanahabari Emmanuel To, baraza la magavana limetetea gavana Kawira Mwangaza.
The appointment.
Siku 7 baada ya hoja ya kutimuliwa kwake afisini kupita, hatma ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza sasa imesalia mikononi mwa bunge la seneti litakalokuwa linasikiza madai ya kuondolewa kwa gavana huyo afisini kuanzia kesho siku ya Jumanne.
The pivotal role of the Senate in the process of impeachment for governors, as outlined in Article 81 of the Constitution and Section 33 of the County Governments Act, cannot be underscored. We implore upon the Senate to be guided by the rule of law and the jurisprudence set by the honorable courts on the threshold for removal of a governor. The Senate also needs to take into account the peculiar facts and the circumstances of the case.
Kawira hajapigwa kwa sababu yeye ni mama. Kawira haya mambo amejitakia yeye mwenyewe. Hata tukiangalia kwa zile mikutano anaenda, ile kitu ya kwanza anaenda kufanya, anaanzia na matusi, anaanzia na sarakasi, anasoma Biblia, na akisoma Biblia anafananisha how these elected members, anawafananisha na wanyama wa msitu.
Spika wa bunge la seneti Amason Kingi kupitia kwa ilani ya vikao maalum alitangaza kuwa kikao cha seneti kitaandaliwa Jumanne saa 8:30 mchana baada ya wawakilishi wadi 67 kati ya 69 kupitisha hoja kuondolewa kwa Mwangaza.
The ayes have it, and the governor of Meru, Honorable Bishop Kawira Mwangaza, stand impeached the Meru County Assembly. Thank you, honorable members.
Sehemu ya 181 ya katiba ya Kenya inadokeza sababu nne kuu za kuondolewa kwa gavana afisini. Kwanza, iwapo gavana amekiuka katiba, iwapo gavana amefanya uhalifu ama kutumia afisi yake vibaya, na mwisho, ikiwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya kiafya.
Governor Kawira cannot bring any honor to this county or even nation, Mr. Speaker. Governor Kawira cannot demonstrate respect to the other people as per the Article 73 of the Constitution.
Kulingana na sehemu ya 33 ya sheria za serikali za kaunti, bunge la seneti lina nafasi ya kuteua kamati maalum ya watu 11 kuipiga msasa hoja hiyo. Kamati hiyo itakuwa na siku 10 ya kusikiza na kurejesha ripoti bungeni kuhusu hoja yenyewe. Kabla ya uamuzi kutolewa, gavana Mwangaza atapewa nafasi ya kujitetea mbele ya kamati hiyo moja kwa moja ama kupitia kwa wakili wake. Na iwapo kamati maalum itakubaliana na hoja kuondolewa afisini kwa gavana Mwangaza, bunge la seneti litapiga kura, na ikiwa hoja itapitishwa na wengi, basi gavana ataondolewa. Angalau maseneta 34 kati ya 67 wanafaa kupitisha hoja hiyo ikiwa matakwa ya wawakilishi wadi yatatimia. Ikiwa gavana Mwangaza hatapatikana na hatia, atarejea afisini na hoja hiyo haitaletwa tena hadi mwisho wa miezi mitatu.
So we are not worried, we are working na serikali ya mama iko imara. Serikali ya mama iko nini?
Ikiwa ataondolewa, nyota ya Mwangaza itakuwa ya kwanza kuzimwa kama gavana baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, na atajiunga na magavana wa zamani Mike Mbuvi Sonko wa Nairobi na Ferdinand Waititu baba yao wa Kiambu waliotimuliwa afisini.
Mama Kawira anaenda asubuhi na mapema, haijalishi ni nini itachukuliwa kwa Senate. Tunaomba hata hiyo Senate tunaomba kama wamama tumenyenyekea sana.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, kama alivyokuarifu Emmanuel.